Labda tuhamie kwenye issue ya swala la mchakato wa mabadiliko ya katiba. Wewe ulikuwa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba na mpaka leo yamefika hapa, lakini hivi karibuni mlikuwa kwenye mkutano wa Baraza la Vyama vya Siasa, kwa swala pia lijadiliwa, lakini kumetokea njia panda ya watu wanaotaka mabadiliko ya Tume Huru ya Uchaguzi na wengine wanataka mabadiliko ya Tume ya Uchaguzi.
Wakati mwingine sielewi kabisa, nachukui mambo in context. Niseme hivi nilivyosema katika mkutano ule, kwa sasa hivi nchi iko katika matatizo. Tunalo tatizo la corona, na hilo tatizo limefanya uchumi umedorora. Haya ni matatizo ambayo yanahitaji umoja na mshikamano wa Tanzania kuyashughulikia wote. Kwa swala la corona, ingekuwa wote tunaishughulikia na viongozi wote bila kujali vyama vya siasa. Tunajua hili ni tatizo la kitaifa. Kwa hiyo tungekuwa tunaimba wimbo mmoja tukikubaliana kama nchi, haya ndiyo tunatakiwa tufanye kupambana na corona, iwe ni wote bila tofauti. Hali ya uchumi tunajua ni mbaya, ingekuwa wote tunasema tuko katika matatizo ya uchumi, hebu wote tuungane tutoke katika hali hii. Tumeona huko nyuma tulipoingia katika matatizo ya uchumi nini kilitokea. Nasema, lakini kwa sasa hivi kuna haya mambo ya kisiasa yanatugawanya. Haya mambo ni vizuri tuyaondoe ili tushughulikie matatizo ya maendeleo. Sasa wakati wote maana niko on record, wakati wote nilikuwa nasema njia pekee ya kumaliza haya ni viongozi kukutana, wakutane, wajadiliane, wakubaliane, tufikie maridhiano ya pamoja. Hiyo nimesema mara nyingi sana. Mkutano wa Dodoma ilikuwa ni hatua nzuri sana katika hiyo, kwamba vyama vyote pamoja na wadau wengine wameweza kukutana pamoja. Mkutano wa siku 3. Hiyo ilikuwa jambo la kwanza muhimu, kwamba sasa tunaanza kukutana. La pili, Rais amekubali kufungua mkutano ule. Lilikuwa ni muhimu kwa sababu rais ameonyesha utashi wa kisiasa kwamba tunalo tatizo, lazima tutafute njia ya kulishughulikia. Hiyo kuja tu kufungua ilikuwa ni muhimu. La tatu aliyosema pale yalikuwa muhimu sana. Alionyesha anajua kuna tatizo na yuko tayari kuliongoza taifa hili tuweze kumaliza hilo tatizo. Na pale alitamka maneno kwamba hili nchi ni yetu wote, hakuna aliye na hati miliki, na matatizo tuliyonayo haya tuyaangalie, tuweze kutafuta njia ya kuyamaliza. Na pale pale kuna mengine alitoa almost maagizo pale kusema msajili, hebu zungumza na viongozi hawa kuhusu mikutano ya kisiasa, mlete mapendekezo tuone tunaweza kufanya nini. Kwa hiyo ilionyesha rais yeye yuko tayari. Mimi nadhani alikuwa muhimu. Tatu, katika mazungumzo yale yalikuwa mazuri. Yalikuwa mazuri sense kwamba kila mmoja wale waliokuja vyama vile waliweza kutoa msimamo wao wanavyoona matatizo haya. Sasa mnazungumza maazimio 83. Hakukuwa na maazimio pale. Hakukuwa na maazimio. Ilikuwa ni hoja tu zinatolewa. Kwa hiyo watu wametoa mawazo aina mbalimbali, yanafika 80 na kitu. Sasa katika yale Ndio mkutano ule, nadhani kwa busara kubwa wakaamua sasa tutafute utaratibu wa kuyafanyia kazi haya ili tuweze kuendelea. Ndio wakakubaliana waunde task force. Wameunda task force. Matumaini yangu mimi kwamba task force sasa itasaidia tena, sio kwenda kulalamika, kutoa kuleta malumbano. Waende, kuna mambo kadhaa ambayo yanatugawanya, waje na mapendekezo specific, tufanye nini ili tufikie makubaliano. Wakiyapanga hayo wapeleke kwenye baraza la vyama vya siasa wakubaliane. Wakubaliana sasa, watakwenda kwenye serikali, watazungumza ili tuyamalize matatizo haya. Sasa pale yalizungumzwa mambo mengi, lakini naona yanayojitokeza ilijitokeza sana. Kwanza ilikuwa mikutano ya siasa, pili ilikuwa tume ya uchaguzi, tatu ilikuwa katiba. Mimi nadhani haya tunaweza kufikia makubaliano. Hilo la mikutano ya kisiasa, nadhani rais alitoa ufafanuzi pale wa kutosha. Wakiufuata ile, alizungumzia sheria na ni lazima kweli tufuate sheria. Akasema kuna sheria, kuna katiba kwanza, kuna sheria ya vyama vya upinzani, vyama vya siasa na kuna kanuni za polisi. Akasema waziangalie ili tufikie mahali tukubaliane. Mimi nadhani hiyo invitation ya rais ni nzuri sana. Wakifanya hili tunaweza kulimaliza, wakubaliane. Sasa la katiba na tume ya uchaguzi mnavyoandika, mimi sielewi hasa tofauti ni nini. Unajua katiba ndio sheria mama. Kila kitu msingi wake ni katiba. Hata mambo ya uchaguzi yako kwenye katiba, ikiwa ni pamoja na tume. Kuna vyombo vingi sana vimetajwa katika katiba. Kwa hiyo ni chombo kimojawapo ambacho kimetajwa katika katiba. Kwa hiyo unapozungumzia katiba lazima itajumuisha na tume ya uchaguzi, sio vitu tofauti. Sasa ukija kuzungumzia juu, kwanza nizungumzie juu ya katiba yenyewe. Bado mimi naona ni kusema tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya, lakini hakuna ambaye anasema tunataka katiba ya aina gani. Ni kusema tunataka katiba mpya. Mtu akisema tunataka katiba mpya, umuulize ni nini ambacho unataka katika katiba mpya hiyo, hawasemi. Ukiacha haya mambo ya tume, uchaguzi wa rais, mengine haya hawajui. Nachosema katiba mpya, mchakato ulikuwa karibu umefikia mwisho. Sheria ya mabadiliko ya katiba ilitungwa, ikaanzisha tume ya mabadiliko ya katiba, ikaundwa hiyo timu, ikazunguka nchi hii, ikaonana na wananchi, wakatoa mawazo yao. Tume ikaenda ikatengeneza rasimu ya kwanza, kuwa na uhakika, ikasema tunairudisha tena kwa wananchi ili waone kama waliotuambia ndio tumetia kwenye katiba. Kwa kiwango kikubwa, ukiacha swala la serikali tatu, kwa kiwango kikubwa wananchi walikubali kwamba ile rasimu ilionyesha yale waliokuwa wanataka. Rasimu ile imekwenda kwenye bunge maalum. Bunge maalum limeijadili, likakubali baadhi ya mambo, mengine haikubali, ikatengeneza katiba inayopendekezwa. Ile katiba kufuatana na sheria ilitaka sasa ipate idhini ya wananchi kwenye kura ya maoni.
Na hiyo ilikuwa bunge maalum limeipitisha, nadhani ilikuwa mwaka 2014. Sasa ilikuwa baada ya kupitishwa iende kwenye kura ya maoni. Lakini tume ya uchaguzi, Jaji Lubuva akasema sasa hivi tunafanya maandalizi ya uchaguzi mkuu. Hatuna uwezo wa kuweza kufanya yote mawili. Kwa hiyo tunaomba hii referendum iahirishwe. Na ndivyo ilivyofanywa. Kwa hiyo ilitegemewa kwamba baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 utaratibu ungefanywa wa kupata kura ya maoni. Haikufanyika. Lakini bado yale mambo yote yako pale. Kilichobaki ni kwenda kwenye kura ya maoni. Sasa kufika huko na kwa kumepita muda, kuna mambo ya kuangalia. One, kama nilivyosema, sasa hivi nchi iko katika matatizo. Kura ya maoni ni uchaguzi. Lazima ufanye mikutano ya kampeni. Kwa sasa hivi hatuwezi kuifanya kwa sababu ya matatizo ya corona. Na pili, uchumi wenyewe uko katika matatizo. Fedha tunazopata bidi tutumie kuimarisha uchumi sasa. Nasema lakini lazima ifanye. Mimi nimetoa maoni yangu kwamba ni muhimu viongozi wakae wakubaliane mambo fulani fulani. Moja, lini tutafanya kura ya maoni? Hilo inafaa wakubaliane. Na mimi nimetoa maoni yangu kwamba mimi nafikiri ningefanya mwaka 2024 kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ili kupunguza gharama, tunaweza kuunganisha uchaguzi wa serikali za mitaa na kura ya maoni. Wananchi wao wamezoea kupiga kura maoni bara, ifanye hiyo. Lakini katika kipindi hiki kuna mambo ya kufanya ili kufikia huo. La kwanza, kwa kukaa miaka 5 kuna mambo yamebadilika. Inabidi ile katiba iliyopendekezwa itazamwe upya na kufanya marekebisho. Marekebisho maana nazungumza, ukipeleka kwa wananchi ni lazima uwe na hakika wataikubali. Lakini kama kuna mambo ambayo haya ama yaliachwa, tusije tukapata tatizo la katiba hiyo kukataliwa. Na nilisema kuna mengine ni lazima yafanyiwe mabadiliko. Kwa sababu kwa mfano ukiisoma ile katiba inayopendekezwa inasema hii ni katiba ya Tanzania ya mwaka 2014. Haiwezi kuwa katiba mpaka imeidhinishwa na wananchi. Kwa hiyo hiyo tu inabidi ibadilike. Na kuna mambo mengine inabidi yaangaliwe yabadilike. Sasa tunafanyaje? Hatuwezi kwenda kwenye mchakato ule ulikwenda. Maoni ya wananchi yalipatikana, rasimu ilitengenezwa, bunge. Huna haja ya kwenda kupata maoni ya wananchi. Kama unayataka yako on record. Taarifa zile zipo, hata video zile zipo waliosema ipo. Huna haja ya kwenda kwa wananchi tena. Huna haja ya kuwa na tume tena, ilikushafanya kazi yake. Huna haja ya kuwa na bunge maalum. Ile ile sheria ambayo ilikuwa inaongoza mchakato mzima inaweza kufanyiwa mabadiliko, na sheria ilitungwa na bunge hili, na bunge hili lina madaraka ya kufanyia mabadiliko. Wakapata utaratibu wa kuboresha katiba inayopendekezwa. Wakishaiboresha inakwenda kwa wananchi. Tunamaliza.
Hilo linaweza kufanywa kati ya sasa na 2024. Pili ni hili sasa mnalozungumzia la tume. Hakuna ubaya kwenda mnasema yote mtakwenda nayo mpaka mtakapopata idhini, lakini ujue katiba ikipitishwa haianzi kutumika moja kwa moja, na kwenye katiba ile ile huwa wanatia kipindi cha mpito ili urekebishe mambo fulani fulani kabla katiba haijaanza kutumika. Sasa kama unaipitisha say, kama wangekubali nalosema upitishe mwaka 2024, mwaka 2025 unakuwa na uchaguzi. Ukiipitisha katiba sasa ndio unakwenda kubadili zile sheria nyingine. Katiba ikipitishwa ndio unakwenda kubadili sheria ya uchaguzi, kwa sababu ndio inayounda tume na kanuni zake. Sasa huwezi kufanya hiyo ukawa in time kwa uchaguzi wa 2025. Hiyo anasema kwamba hii unaweza kufanya mabadiliko haya ya tume bila kungojea katiba mpya, kwa sababu ni ya kawaida, ni sheria ya kawaida. Tangu tuwe na mchakato huu wa katiba, kuna sheria nyingi sana zimetungwa, na kila sheria inatungwa msingi wake ni katiba. Hivi kwa nini ikija kwenye tume mseme mpaka ingojee katiba? Kwa nini hizi zingine mnatunga bila kungojea katiba mpya? Nasema ifanywe mapema ili kukidhi mahitaji ya 2025. Na hiyo mjadala huo sio mpya. Wakati tume bunge maalum linapitisha katiba inayopendekezwa, mtakumbuka kulikuwa na mazungumzo, rais alikutana na viongozi wakazungumzia a mini reform kwa mambo fulani fulani, na walioyachagua ilikuwa ni tume ya uchaguzi, uchaguzi wa rais kwamba apate more than 50%, kwamba matokeo ya uchaguzi wa rais yaweze kuhojiwa mahakamani na mgombea binafsi, kwa sababu waliamini wakati huo hata kama ingekwenda kwenye referendum wasingekuwa na muda kwa uchaguzi ambao ungefuata kuingiza mambo haya, ukasema haya wafanye. Ndio maana yake hiyo, ndio maana yake hiyo, kwamba wala haigongani. Unasema mimi mjadala huu ianze ipi nyingi hivi? Kama katiba isipokuja huwezi kubadili sheria yoyote. Kwa nini sheria zingine zinabadilishwa, lakini ukifika hii ya tume unasema mpaka ingojee katiba mpya? Mimi nadhani hii ni kuchanganya wananchi tu, kuchanganya wananchi. Haya yanaweza kufanywa. Mchakato wa katiba mpya hauzuii sheria nyingine kubadilika.
Labda watu wanakuwa na wasiwasi. Kwa mfano mwaka 2014 kulipokuwa na hizo main reforms, mambo yalijadiliwa, badala yake yakawekwa pending. Kwa hiyo pia inawezekana hata kwenye hii kipindi itajadiliwa, baadaye yatawekwa pending.
Kwa nini? Kwa nini tunakuwa na attitude hiyo kwamba aachwe pending?
Kwa experience.
Hapa tunazungumzia viongozi wakutane wakubaliane, lakini kwa nini tunakuwa na hii conspiracy theory kwamba atawekwa pembeni? Kwa nini?
Labda mzee, pengine nitaka kufahamu hapo hapo, unadhani hofu ni nini hasa iliyopo?
Naam.
Kama hofu iliyopo ni nini? Kama sheria nyingine tunaona zinabadilishwa, lakini tunapofika kwenye hili swala la tume huoni mabadiliko.
Sasa mimi sijui hofu ni nini, sijui. Ndio nasema mimi sielewi.
Kwa uzoefu wako.
Sielewi. Ili sielewi. Kwa nini inakuwa issue?
Lakini huoni kwamba hao wanaokuwa na hofu wanahoja kwa sababu mwaka 2014 hawa viongozi walikaa na rais wakakubaliana hayo mambo manne ambayo yanaweza kufanyika kabla ya uchaguzi.
Ndio.
Na wakakubaliana.
Ndio.
Wakatoka kwenye vikao vizuri.
Ndio.
Lakini hayakufanyika. Leo hii hao watu wanapendekezwa wafanye jambo lile lile.
Hao hao ni nani?
Yaani sisi wa Tanzania.
Hao hao. Eh?
Yaani nasemea wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Au
Sasa si ndio sisi na tunasema ni lazima tuliondoe hili tatizo, tukae tukubaliane. Hiyo na tumekuwa na matatizo katika nchi hii, ikaonekana kama haiwezekani. Ukichukua Zanzibar kwa mfano, kila baada ya uchaguzi kulikuwa na matatizo, wanajaribu hivi hivi, wanafikia mwafaka 99 haukuweki, 2000 haukuweki, mpaka viongozi walipokutana, mpaka Maalim Seif na Karume walipokutana wakakubaliana, Zanzibar ikatulia. Sasa nasema tumefika hapa, na mimi haya wanayozungumza, ninayosema kwamba wanazungumzia katiba wa tume, ukiwauliza hasa tume mnayotaka, wanasema tume huru. Ukimuuliza tume huru ni nini? Mimi niliozungumza nao, mwingine anasema tume ni ile ambayo kila chama kina mwakilishi mule. Wengine wanasema ambayo rais hateui. So sasa yani unatazama hivi unasema hivi, hawawezi kuona misingi ambayo unaweza kufanya chombo kikawa huru. Unaweza katika rasimu tulizungumzia yote haya na tulifanya utafiti, hata hiyo ya kwamba lazima vyama viwe na uwakilishi katika tume hiyo. Nikasema Zanzibar wanayo hiyo, lakini matatizo hayaishi. Sasa hiyo kwamba kuwa na wawakilishi mle sio kuifanya huru. Sasa mle ukiona tuliyopendekeza na bunge likakubali kwa kiwango kikubwa, lisema kwanza ni lazima kuwe na sifa zinazojulikana ya mtu ambaye anaweza kuwa mjumbe wa tume. Pili, watu waombe, wapeleke maombi na wachujwe, na kuwe na jopo la kuwachuja chini ya jaji mkuu, lichuje. Likishachuja, nachukua majina yale yanayoona anafaa, ndio anampelekea rais kwamba teua hawa, ndio wako kwenye tume. Of course tume tulisema baada ya hapo ipelekwe kwenye bunge, ipate ridhaa ya bunge, lakini bunge maalum iliondoa hiyo. Sasa sema sisi tulifikiri hiyo, na ukiipa utaratibu mzuri, kanuni nzuri za kufanya kazi, utakuwa na watu, utaondoa hii kwamba rais ameteua watu wake. Hapana, watakuwa ni watu wamechujwa. Anateua kama kwamba ni mkuu wa nchi, lazima upate mtu wa kuteua, lazima upate mtu wa kuteua tume, utaiteuaje? Na tukaona kwamba kama kukiwa na taratibu ambazo zinamuongoza rais, mtapata tume nzuri tu. Nasema hata sasa hivi wanavyopiga kelele, kama kweli wanataka tupate tume ya eneo mapema, waangalie iliyokuwa kwenye rasimu yetu, iliyo kwenye katiba iliyopendekezwa, tukubaliane hili. Hapa mimi nadhani kutojiamini ndio kulikuwapo, kutojiamini
Kutojiamini kwa nani sasa? Kwa
Kwa nani?
nadhani kwa Watanzania, hata vyombo vya habari, kwamba likitokea jambo lazima tuangalie. Nasema siku hizi ukisoma mitandao ni full of conspiracy theories. Hii ndio, yani ikitokea kitu lazima uulize kitu kingine. Si unataka tukubaliane? Sasa ukisema wakikubaliana, lakini mbona walikubaliana kule kisha wakaiweka kando. Sasa ndio hii hatujiamini. Lakini mimi kwa huu utaratibu ambao na kwa experience ambayo tulipata kuona kama ilivyo kwa Zanzibar, tukiwa serious haya matatizo tutamaliza.
Mimi naomba nibakie hapo hapo kwenye hoja ya mapendekezo yako. Unasema kwamba kama tunataka kuelekea kwenye kura ya maoni kabla, inabidi baadhi ya mambo yaliyoko katika katiba pendekezwa yabadilike ili katiba itakapoenda kwa wananchi isiende kukataliwa. Unadhani ni kwa nini yafanyike hayo mabadiliko ambayo unapendekeza? Kwa sababu ile Bunge lenyewe lilikuwa limepewa mamlaka kisheria kwa ajili ya kufanya maamuzi ya kuondoa au kuchuja baadhi ya vipengele ambavyo wangeweza kufanya maamuzi.
Ndio.
Unadhani ni kwa nini?
Tazama, kwa kawaida kama unataka katiba mpya unaweza kutumia njia mbili. Moja, unakuwa na bunge la katiba, na lile wanachaguliwa watu, wananchi wanachagua, wanachagua lile bunge, wanawapa madaraka, nendeni mkatutengenezee katiba mpya. Wakishatengeneza ndio mwisho wake pale, kwa sababu wenyewe ni wawakilishi wa wananchi, wamepewa madaraka yale ni wananchi. Bunge letu alikuwa linawakilisha wananchi, ndio maana tumia njia ya pili kwamba wanaoidhinisha ni wananchi wenyewe. Sasa katika ile nasema utakwenda kwa wananchi, na kuna mambo walisema, inawezekana mengine usiyaone mule. Na unaposema referendum ni campaign, watu watapiga campaign, wanasema katiba hii tuikubali kwa sababu hizi na hizi na hizi. Mwingine anasema katiba hii tusiikubali kwa sababu ya hii na hii. Sasa kuna mambo mule ambayo yalikuwa ya wananchi. Sasa sijui wengine wanafikiria nini, lakini muda wote mimi nimesema moja ya masuala ambayo wananchi walikazania sana ilikuwa maadili. Wananchi walizungumzia sana juu ya maadili. Walisema maadili ndani ya jamii yameporomoka, maadili ndani ya uongozi yameporomoka sana. Wakasema jambo hili la kujenga maadili liingizwe kwenye katiba, na tume ilifanya hivyo na ilianza kuweka tunu. Sasa ni lazima tujenge utamaduni, tujenge mila, tujenge desturi za Tanzania. Kwa hiyo hizi tunu na yale mambo ambayo kila Mtanzania, ukisema huyu Mtanzania unasema ana sifa hizi: utu ya kwanza, uzalendo, uadilifu, uwazi, lugha. Maana lugha ni sehemu kubwa ya utamaduni wa nchi yoyote ile. Yakapangwa hivi, bunge likaenda likasambaratisha. Mkiangalia ile katiba, wameondoa uzalendo kwenye tunu, wanasema hiyo ni ya utawala bora. Kwa maana nyingine wanasema ukiwa kiongozi ndio unatakiwa uwe mzalendo. Sisi tunasema tunu ni kwamba unasema kila Mtanzania awe mzalendo. Sasa unaiondoa ile, wameondoa uadilifu. Tulifuatia pale tukasema uwe na miiko ya uongozi, uwe na misingi ya uongozi na miiko ya uongozi, na tukatia mambo fulani fulani ambaye kiongozi hapaswi kufanya. Walikwenda wakasambaratisha.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa Jaji, mimi naomba kuuliza hapo umetaja taratibu njia mbili za kuenda kupata katiba mpya. Kuna bunge ambalo linaandaliwa maalum kwa ajili ya wananchi wanachagua, wanakwenda kutuandalia katiba, ikitoka imetoka. Na njia ya pili ambayo tumeitumia sisi na tumefikia hapo tulipofikia. Kwa uzoefu wako, ukipata nafasi hii, unafikiri kati ya hizi njia mbili ipi ni njia bora zaidi?
Zote inategemea na mazingira ya nchi, inategemea na mazingira ya nchi. Kwa kawaida navyosema, wananchi wanachagua wawakilishi, wanakwenda kwenye bunge la katiba. Ukiona kama Uganda walivyofanya, walichagua wabunge wa katiba, bunge lile, walipomaliza kazi yao imekwisha, sio wabunge tena. Na kwa kuwa walikuwa wamepewa mandate na wananchi, wakafanya hii. Hapa zamani tulivyokuwa tunafanya, ukiona katiba mpya zote tulizofanya, tulichukua bunge lililokuwapo, ilikuwa ni wabunge Ambao walikuwa wamechaguliwa na wananchi, wakalibadili likawa bunge la katiba. Katiba ya mwaka 77 ilipitishwa hivyo kwamba bunge lililokuwapo likageuzwa likawa bunge la katiba, na wote walikuwa ni wale waliochaguliwa, hawakuja watu wengine ambao walikuwa nje. Hili hatukufanya hivyo, tulichukua bunge lililokuwapo, kisha kuna wengine ambao waliletwa kwa utaratibu sio wa kuchaguliwa na wananchi. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, kwa mara ya kwanza tumesema katiba sasa ianze kwa wananchi. Hizi katiba nyingine zote zilizopita wananchi hawakuulizwa, hii ya wananchi. Na ndio tukaona muhimu, kama wananchi wanaulizwa, basi ndio wao wa mwisho wa kusema tunaridhika na hii. Kwa hiyo hatukutoa madaraka kwenye hili bunge kwamba ndio lilikuwa la mwisho, inakuwa ni wananchi. Kwa hiyo unayetaka kumridhisha ni yule mwananchi, kwa sababu ndiye aliyetoa mawazo ya katiba mpya. Mimi ushauri wangu kwa hapa tulipofikia, wote washiriki. Mimi nategemea task force iliyoundwa itapata mawazo kutoka kwa wote wanaohusika, na mimi ningewashauri wote watoe mawazo. Watoe mawazo ili kuweza kusaidia, ili kwamba ule mkutano sio wote waliohudhuria isiwe kigezo. Nimepiga hatua hii, mimi nategemea wote watashiriki. Wote watashiriki kutoa mawazo.